Okay, tutakwenda kujifunza madhara kufungua biashara bila ya kufikiria. Kuna vijana wengi sana tunatamani sana kuwa na biashara nzuri, tuna mawazo mazuri ya biashara, ila tunachofeli tunapopata mitaji tunakuwa tunakurupuka kufanya biashara. Sasa leo nimewaletea klipu hii kwa ajili ya kujua madhara ya kufungua biashara bila ya kufikiria. Madhara ya kwanza, kitu utakachokumbana nacho wakati unafungua biashara bila kufikiria, kumbuka kuna kupata au kukosa, utakosea ama utapatia. Kwa hiyo madhara ya kwanza utakayokutana nayo hapo, utakuwa na wasiwasi sana na kile unachokifanya, na utakuwa unakosa muda wa kufocus na biashara yako, kwa sababu unakuwa hujiamini, unafanya kitu usichokijua na wala hujawahi kukifanya. Kwa hiyo lazima uwe na wasiwasi, maana kimekuja tu kama wazo na umelifanyia kazi. Na hata ikitokea ukija kufeli, utakuwa umepoteza sana muda wako mwingi kufanya biashara uliyokuwa hauna uhakika nayo. Na kitu cha pili, utakuwa umepoteza mtaji wako. Mtaji ungewekeza kwenye kitu kingine ungekuwa umefika mbali sana. Na madhara mengine, utakuwa unakosa muda mwingi kufocus na kile unachokifanya, kuboresha kazi yako izidi kuonekana na izidi kukua, kwa sababu unafanya kitu usichokijua na usichokikubali. Kwa hiyo muda mwingi sana utakuwa unawekeza kwenye upande wa kufeli. Kwa hiyo wakati unafikiria kufanya biashara, fikiria kwa kina, usije ukafanya biashara kwa sababu tu umeona una mtaji, kwa hiyo unataka kufanya ufanye. No, kaa chini ufikirie kwa kina, na hata kama ukishindwa kupata wazo la biashara, siku hizi kuna watu wazima wengi, kuna marafiki, unaweza ukatafuta mtu unayemkubali au rafiki yako unayejua kabisa mkishare mawazo ana uwezo wa kutoa wazo zuri na likakuletea faida kwenye mawazo yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza kwa leo. Mimi naomba niishie hapo, ila Mungu akipenda tutaonana kwenye clip zifuatazo. Asante sana.